Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana. Baada ya habari ambazo zilimake headline sana ni habari ambayo inamhusu Babu Tale kwenda South Africa kwa dhumuni tu la kuweza kumaliza tofauti kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Lakini ikaja kusemekana pia Diamond Platnumz yuko South Africa kwa ajili tu ya kuweza kuyaweka sawa yale mambo ambayo yametokea baina yake na mzazi mwenzake ambao namzungumzia Zari the Boss Lady. Ikasemekana vitu vingi sana mtandao. Kuna story nyingine ambayo imeibuka hapa katikati ambayo pia inamhusisha Hamisa Mobetto kuwa na mimba tena nyingine ya Diamond Platnumz, lakini ni habari ambayo haiko confirmed. Habari ni ya kumhusu Zari ambayo kupitia ukurasa wake wa Snapchat aliweza kuwatolea mapovu makali sana ambao wanamuita kwamba yeye ni mkubwa na nini na nini na nini, analeta na watoto wadogo, lakini aliweza kuandika hivi kwenye kupitia ukurasa wake wa Snapchat: "Sitting here and thinking society is equal to judging an old woman dating younger guy, but not 14 guy dating a 19 years old. So typical. Watu na vibabu vyenu." Afaweka vimoji fulani hivi kama anasikitika fulani hivi, yeah. Ndio kitu ambacho aliweza kuandika Zari the Boss Lady katika ukurasa wake wa Snapchat. Najua nawe pia na maoni yako, drop maoni yako kwenye comment section hapo chini, ila pia usisahau kulike. Kikubwa zaidi ni kusubscribe. Chini ya video yako kuna button fulani nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, unaibonyeza mara moja, then pia inakuja kengele. Ile kengele pia unaibonyeza mara moja, kila usafi utakuwa umesha on notification na kuziruhusu zile zote habari ambazo tunazituma katika channel yetu, basi unakuwa ni wa kwanza kabisa kuzipata. Na source nyingine, yeah, hapa hapa. Mimi naitwa DWD, I'm signing out yo.